Uwepo wa changamoto ni dalili kwamba tunaishi kwenye jamii ambayo haina usawa, si ndio? Haina usawa katika eneo la jinsia, sivyo? Ya, kwa hivyo kitu kikubwa sana cha kuelewa ni kwamba usawa huu, kukosekana kwa usawa huu sio jambo la kiasili au kwa wale waamini wa dini, sio jambo lililoumbwa na Mwenyezi Mungu, sivyo? Ukimgusa mwanamke, ukimgusa mwanamke. So kama nilivyotangulia kusema, cha kwanza cha kuelewa ni kwamba huu kutokuwepo kwa usawa katika hilo eneo la kijinsia sio jambo la kiasili, sio jambo lililoumbwa na Mwenyezi Mungu kama ambavyo tumekuwa tukiaminishwa wakati wote, bali ni jambo ambalo limetengenezwa na jamii husika. Usawa, kutokuwepo na usawa wa kijinsia kumetokea kama matokeo ya mifumo ya kijamii ambayo imetengenezwa na sisi wanadamu wenyewe, na waandishi mbalimbali wameelezea hilo. Sasa kuna mwandishi maarufu sana anaitwa Frederick Engels ambaye alitoa kiufupi hiyo historia ya kuzuka kwa mfumo dume, akionyesha kwamba jamii yetu hapo awali wanawake na wanaume walikuwa wana hadhi sawa, si ndio? Nguvu sawa, na katika baadhi ya jamii hata hapa kwetu Tanzania wanawake walikuwa wanaongoza, na baadhi ya jamii na koo zikifuata hata huo uongozi ama familia zikifuata upande wa kikeni, sawa sawa. Kwa hivyo tulikuwa na hiyo nguvu, kulikuwa na huo usawa. Hayo mambo ya majukumu na nini kunasibishwa na jinsia ni jambo la baadaye sana ambalo limetokea katika historia ya mwanadamu, na limetokea wakati ambapo jamii imekuwa ikianza kutoka katika ule utamaduni wa kujumuika pamoja na kuelekea zaidi katika masuala ya umiliki binafsi, ambapo jamii sasa iliona kunahitajika watu wa kuzaa, kuleta hilo jeshi jipya la kuzalisha mali, si ndio? Lakini hofu hizo za kwamba tunahitaji warithi halali wa mali zetu na masuala mengine kama hayo ambayo sasa yalipelekea taratibu mwanamke kuanza kunasibishwa na hayo majukumu ya uzazi, ulezi na shughuli za nyumbani, akitolewa katika masuala ya uongozi na shughuli zingine za kijamii, na kuweka hiyo taswira ambayo imekwepo kwa muda mrefu. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo inafaa tulikumbuke. Na zimekuwepo jitihada za maksudi kabisa za kimfumo za kutuaminisha kwamba hali ndivyo ilivyo, ni asili kuwa hivyo na ndivyo ambavyo maeneo haya ya kijinsia mahusiano yanapashwa kuwa, jambo ambalo sio sahihi. Sasa hiyo ilikuwa ni kiujumla, lakini hata hapa kwetu nchini Tanzania vivyo hivyo tunafahamu kabla ya ujio wa wakoloni wanawake walikuwa wana nguvu hizo hizo. Tukisoma katika historia kitambo kabisa, katika mapigano ya kupigania uhuru walikuwepo wanawake, mifano ya kina Liti Kidanka kule Singida na mifano mingine ambayo haijaandikwa kwa sababu hizo hizo za mfumo dume, ikionyesha kwamba tulikuwepo na hizo hadhi sawa, pamoja na changamoto ndogo ndogo na huo utofauti kutoka baina ya jamii husika, lakini tulikuwa na hizo nguvu. Kwa hiyo ujio wa wakoloni na hiyo mifumo mipya ya kiuzalishaji, hizo sheria za kikoloni na mifumo mipya hata ya kielimu ikachangia sana nafasi ya mwanamke kuzidi kudunishwa na thamani yake katika jamii kutothaminiwa kama ambavyo ilitakiwa. Kwa hiyo tumekuwa katika kipindi hicho baada ya maingiliano hayo na baada ya uhuru, tunavyofahamu mambo mengi sana yalirithiwa kutoka katika ukoloni. Kwa hiyo hata hiyo mifumo pamoja na hizo mila na desturi na hizo tamaduni zingine za kumkandamiza mwanamke zilirithiwa na wanawake wakaendelea kubaguliwa kwenye nyadhifa za uongozi na maeneo mengine kama hayo. Japo tunafahamu katika kipindi cha Azimio la Arusha zilifanyika jitihada za maksudi kabisa za kuhakikisha katika maeneo mengi huo usawa wa kijinsia Unakwepo, si ndio? Kwa wale ambao wamefahamu, chini ya Azimio la Arusha kulikuwa na hizo jitihada za kuhakikisha kwa mfano huduma za kijamii zinapatikana kwa wote, si ndio? Swala ambalo kwa namna yoyote ile wanawake wasingebaguliwa na masuala mengine kama hayo. Pamoja na hayo yote mazuri chini ya Azimio la Arusha, lakini bado wanawake waliendelea kwa namna moja au nyingine kuwa wahanga wa ukandamizaji chini ya mfumo dume. Sasa na baadaye ukoloni ulivyorudi katika sura mpya, tunaona hali ikarejea kule kule kwa zamani, na hata zile jitihada chache za kuondoa hiyo mifumo kiuhalisia zikawa ni kama zinarejeshwa nyuma tena. Mfumo wa ukoloni mamboleo ulikuja ukaongeza matabaka, si ndivyo, ya walionacho na wasionacho. Na katika tabaka la wasionacho, kati ya mwanamke na mwanaume, mwanamke anakuwa hana zaidi, si ndio? Anakuwa katika hali ambayo ni mbaya zaidi. Kwa hivyo jambo lingine la muhimu sana ambalo mara zote hupenda kusisitiza tulifahamu ni kwamba hata katika hizi changamoto za wanawake, sisi kama wanawake pia tumegawanyika. Tuko katika matabaka mawili. Kuna wanawake wa tabaka la juu, wenzetu wenye nacho, na kuna wanawake wa tabaka la chini kabisa, akina mama mboga na wengine. Na sisi sote, pamoja na kwamba kiujumla tuna masuala yanayotuunganisha kama wanawake katika eneo la kukandamizwa, lakini kuna masuala ambayo tunatofautiana kulingana na tabaka, maeneo hayo ya mahitaji na maslahi mbalimbali. Kwa hiyo hilo pia ni la muhimu sana, ningependa tujikumbushe. Kwa hivyo hata tunapojadili hizi changamoto, kama ambavyo nimesema ni dalili, ni muhimu sana kuweka hilo jicho la kitabaka pia. Tukiishia kuweka jicho la kijinsia, tunachelea bado kuacha kundi kubwa sana la wanawake nyuma katika harakati hizi za ukombozi wa mwanamke katika maeneo mbali mbali. Kwa hivyo na mimi nigusie baadhi ya changamoto kutoka pale alipoishia mwenzangu, swala la kutomiliki nyenzo kuu za uzalishaji mali kama ambavyo ameshagusia maeneo ya ardhi na maeneo mengine. Sisi kama wanawake sio jeshi tu huku kwenye vyama, ni jeshi hata katika uzalishaji, si ndio? Nguvu kazi katika sekta ya kilimo nadhani karibia ama ni kwenye 70% inachangiwa na wanawake, lakini ukiangalia kwa takwimu ni 26% tu ya wanawake ambayo inamiliki ardhi, si ndio? Pamoja na kwamba sisi ndo watumizi wakubwa, na kuto kuimiliki pia kuna madhara ya moja kwa moja ya namna gani pia tunadhibiti kile kilichozalishwa katika ardhi hiyo, sivyo? Kwa akina mama wa vijijini wanafahamu wengi sana, baada ya kulima na kupata yale mazao, wakati wa kwenda kuyauza, baba ndo amesimama pale akidhibiti kila kitu, namna kiuzwe na zile fedha zinakwenda wapi. Kwa hiyo tunaona hayo madhara ya moja kwa moja ambayo yanamwathiri mwanamke kiuchumi na kupelekea kumfanya ashindwe kushiriki katika maeneo mengine. Lakini pia kuna swala la ajira. Swala la ajira ni janga kitaifa kwa makundi yote, lakini kwa wanawake ni tatizo kubwa zaidi, na hasa wanawake wa vijijini pamoja na wanawake masikini wa mijini. Zipo takwimu zinaonyesha hilo, kuna ongezeko la asilimia fulani kwenye ajira katika eneo la wanawake, lakini kiuhalisia kwa kipindi kirefu imebakia kwenye 12% mpaka mwaka 21 kwa takwimu zilizokuwepo. Lakini pia kadri ambavyo inaweza ukosefu wa ajira ukapungua maeneo ya mijini kama jiji la Dar es Salaam, maeneo ya vijijini ukosefu wa ajira kwa wanawake unakuwa ukiongezeka, na hasa kwa wanawake masikini. Na moja kwa moja, kama una ajira huna kipato, kama huna kipato utawezaje kushiriki katika chaguzi hizi ambazo zinahitaji rasilimali fedha, si ndio? Na kukosekana kwa ajira za uhakika kwa wanawake maana yake nini? Wengi wetu tunaingia katika ajira zisizo rasmi ambazo hazina kipato cha uhakika, si ndio? Zenye mazingira hatarishi, lakini pia hazina hata ulinzi wa uhakika katika maeneo mbalimbali ikiwemo maeneo ya kujipatia kipato kama wanawake wa hali ya chini. Swala la elimu limezungumzwa.
Kama katika eneo la elimu ya uchaguzi, lakini pia kiujumla elimu kama elimu, bado tuna changamoto kwenye upande wa mabinti, si ndivyo? Jitihada zimefanyika kuongeza huo udahili wa mabinti kwenye mashule hasa ngazi ya msingi na sekondari, lakini bado wengi wanashindwa kuendelea katika ngazi zinazofuata kwa sababu mbalimbali na hasa za kimfumo. Hata huu udahili ulioongezeka unanasibishwa na angalau ile sera ya kuondoa malipo katika hizo ngazi. Takwimu zinatuambia mpaka kufikia 2022 udahili wa wanawake katika ngazi ya sekondari uliongezeka kwa 17%, lakini hapo hapo katika ngazi za juu ilikuwa ni 5% tu. Kwa hiyo unaona kadri unavyozidi kwenda juu katika hizo ngazi za kielimu, ambapo pia gharama zinaongezeka na idadi ya mabinti kuingia katika ngazi hizo inapungua na mabinti kutoka familia maskini inapungua zaidi. Kwa hiyo tuna tatizo hilo kubwa bado ambalo linawazuia wanawake kupata elimu ambayo ingewawezesha kupata hizo ajira ama kujiajiri na kuongezea maarifa kiujumla ya kukabiliana na mazingira wanayokutana nayo. Mbali na hilo, kuna changamoto nyingine ambayo mara nyingi sana hatuizungumzi. Ubidhaishaji wa huduma za msingi za kijamii ni miongoni mwa changamoto kubwa sana. Na nimesikia hapa kuna mwenzetu anauguliwa na mtoto na tuna utaratibu wa kuchangiana ambao ni utaratibu mzuri sana. Lakini mpaka kufikia hatua kwamba tunahitaji tuchangiane, na sio tu hapa, ni Tanzania, maeneo mbalimbali tunasikia kuna mtu kazidiwa inabidi achangiwe Muhimbili, wengine unasikia amesusa maiti Muhimbili na vitu kama hivyo. Ni kwa sababu gani? Kufanya huduma za afya kuwa bidhaa ni changamoto kubwa sana, na sisi kama wanawake ambao jukumu kubwa sana la kuendeleza uzazi hapa duniani linatukabili, linafanya linakuwa tatizo kubwa zaidi. Wanawake wengi hasa wa tabaka la chini wanakosa mazingira salama ya kujifungulia, si ndio? Wanakuwa katika hatari hiyo kubwa ya kupoteza maisha wao pamoja na watoto kwa sababu hawana uwezo wa kumudu huduma bora katika hospitali hizo zenye mapesa makubwa makubwa. Kwa hiyo ubidhaishaji wa hizo huduma ni maeneo ambayo yanaturudisha nyuma kama wanawake na ni changamoto kubwa sana ambayo inafaa tuipigie kelele. Swala la ushiriki katika maamuzi ni jambo kubwa sana katika ngazi ya familia, lakini hata katika ngazi ya jamii. Na kwa wanawake masikini, ushiriki katika maamuzi unamaanisha uwezo pia wa kushiriki katika kuamua juu ya masuala makubwa ya msingi yanayo athiri maisha yetu, si ndio? Sasa bado kuna hiyo shida kubwa sana katika hilo eneo. Nitatoa mfano mdogo tu. Katika maeneo ya mjini hapa kundi kubwa sana la wakina mama ni wafanyabiashara ndogo ndogo. Nasema uongo? Kwa takwimu mpaka mwaka 2018, sijui kwa sasa, 51% ya wakina mama walikuwa wanajihusisha na biashara ndogo ndogo, si ndivyo? Lakini na biashara hizi zinafanyika katikati ya miji, si ndio? Kule ndipo tunapopata wateja, au nasema uongo? Lakini zipo sera na mipango mbalimbali inayoitwa ya kupangilia miji ambayo inawaondoa wakina mama hawa katikati ya hiyo miji. Na kwa bahati mbaya sana, jinsi sheria zetu za mipango miji zilivyo, wakina mama hawa wafanyabiashara ndogo ndogo hawawezi kwa namna yoyote ile kuwa sehemu ya kufanya maamuzi ama kuchangia namna gani miji hii ipangwe katika namna ambayo na wao itawawezesha kuwa sehemu ya miji hiyo kuweza kujipatia kipato. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana na ni sehemu ambayo mara zote tukizungumza kuhusu huo uwezo wa mwanamke kushiriki kufanya maamuzi ama uwezo wetu na uhuru wetu wa kutoa maoni, mara nyingi sana tunasahau kuangalia haya maeneo ya msingi kabisa ambayo yanagusa maisha yetu, ambayo kiuhalisia wanawake tumebakishwa nyuma sana. Kuna swala la ukatili wa kijinsia. Haya ni masuala ambayo tunayafahamu yanazungumzwa kila siku, wanawake wanabakwa majumbani na maeneo mengine, si ndio? Na wanafanyiwa vitendo vingine vya ukatili, wanapigwa, wanafanywa nini. Sasa hivyo vitendo kwa namna moja au nyingine vinatunyima ule uhuru hata wa kuweza kushiriki masuala mengine ya kijamii. Mama ametoa hapo mfano wa kurudi usiku. Ni kweli Katika mazingira ambayo huna uhakika kama utarudi nyumbani salama katika mitaa utakayopita bila wa mwanaume kukubugudhi na kutaka kufanyia ukatili wa kingono, hata kama nyumbani usipokatazwa kutoka, ile hali tuwe mwenyewe itakuzuia kushiriki shughuli hizo kwa uhuru. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana na zipo nyingi zinazoendana na hizo. Mbali ya changamoto hizo, tunajua zimekuwepo jitihada kadha wa kadha za kujaribu kushughulikia changamoto hizo, na baadhi ya maeneo wanazizungumza jitihada hizo kama mafanikio yaliyofikiwa, lakini mimi napenda tuendelee kuzitizama kama jitihada na tuzitizame kwa jicho hilo la kuendelea kuzitafakari kwa kina, kwa sababu bado hazijafanikiwa. Kwa mfano, kuna eneo hilo la kujaribu kutaasisisha haki za wanawake. Mama ametoa mifano ya sheria, si ndio? Tunazo sheria za ndani ya nchi kadha wa kadha ambazo zimejaribu kuainisha hizo haki za wanawake katika maeneo mbalimbali ikiwemo hata umiliki wa rasilimali. Mfano tu ni sheria zetu za ardhi namba 4 na namba 5 za mwaka 1999, kiuhalisia zimeweka hiyo haki ya mwanamke na mwanaume kumiliki ardhi. Zimeonyesha hata kwamba hiyo haki wanawake wanaweza wakamiliki kwa pamoja, wenza wanaweza wakamiliki kwa pamoja. Kwa hiyo ni jitihada zimefanyika angalau za kutambua, lakini pia yapo maamuzi mbalimbali ambayo yamefanywa na mahakama zetu ambayo kwa namna moja au nyingine yalijaribu kuweka hizo haki za wanawake na kujaribu kuzilinda. Yalishafanyika maamuzi miaka ya 80 ya kuhakikisha kunakuwa na usawa katika mgawanyo wa mali za wanandoa baada ya kuachana. Ni jitihada nzuri ambazo kwa namna moja au nyingine ilijaribu kuleta usawa katika eneo hilo. Kumekuwa na maamuzi yaliyofanyika miaka ya karibuni 2016 ya kujaribu kupinga vifungu vya sheria ya ndoa ambavyo vinajaribu kuhalalisha ndoa za utotoni. Ni jitihada nzuri. Lakini pia Tanzania imesaini na kuridhia hiyo mikataba mbalimbali ya kitaifa, ya kikanda na kimataifa kuhusu hizo haki za wanawake na kudhibiti huo ukatili wa kijinsia na maeneo mengine kama hayo. Ni jitihada na tunazipongeza, lakini ni lazima tukumbuke kwamba uwepo wa hizo sheria katika mazingira haya haya ambayo tupo katika jamii yenye mfumo dume, jamii yenye hayo matabaka ya kibepari, bado hautamsaidia sana mwanamke kuweza kuzifikia hizo haki zake kiuhalisia. Ndio maana hata hizo sheria za ardhi zimetungwa mwaka 99, lakini hadi leo bado tunazungumzia 26% ya wanawake kumiliki ardhi na masuala kama hayo. Kwa hiyo ni jitihada, lakini zinahitaji jitihada za hakika. Katika maeneo ya uchumi zimefanyika maeneo mambo mbalimbali, lakini bado yanahitaji kuboreshwa zaidi, na nitatolea mfano ambao nadhani wakati tunakwenda kwenye uchaguzi kama wanawake iwe ni miongoni mwa ajenda zetu za kuzungumzia. Kulikuwa na lile fungu la 10% la halmashauri la kuwafikia wanawake, vijana na walemavu. Tumewahi kulisikia, si ndio? Limekuwepo kwa muda na tunafahamu hata wakati lipo bado wanawake wengi sana walikuwa hawawezi kuzifikia zile fedha kwa sababu vikundi vilikuwa vinavyofikiwa ni vikundi vya wanawake wachache sana, si ndio? Kutokana na changamoto mbalimbali fedha zile ziliwanufaisha wachache, lakini mabadiliko yaliyofanyika kwa mtazamo wangu nadhani yanakwenda kuongeza ugumu zaidi, kwa sababu kwa sasa serikali imehamisha hizo fedha zipitie kwenye mabenki, sivyo akina mama? Taratibu za mikopo mabenki tunaelewa jinsi zinavyokuwa. Benki inafanya biashara, haitoi huduma kwa mwananchi. Kwa hiyo serikali inapeleka fedha zake ambazo ni zetu zilizotoka katika kodi zetu na kuyapatia mabenki yazifanyie biashara, wakati fedha zile zilitakiwa zije ziwanufaishe wanawake wengi. Kwa hiyo nadhani hili eneo kama lililetwa kama sehemu ya kurekebisha mapungufu yaliyokuwepo awali, linaenda kuongeza changamoto zaidi. Katika eneo la maamuzi, naomba nimalizie, zimefanyika jitihada kubwa sana. Hivi tunavyoongea mihimili mikubwa miwili ya dola yetu inaongozwa na wanawake, si ndio? Serikalini tunaye rais mwanamke kwa mara ya kwanza kabisa. Bungeni tunaye spika mwanamke, ndivyo sivyo?
Kwa hivyo katika hizo ngazi za juu angalau huo uwepo ni jitihada, si ndio? Bungeni idadi ya wanawake imeendelea kuongezeka. Nadhani uchaguzi wa mwisho umefika kwenye asilimia 30 na kitu, karibia 39. Ni jitihada. Kwenye baraza la mawaziri wanaendelea kuongezwa na maeneo mengine mbalimbali. Sasa pamoja na kwamba jitihada hizo zimewekwa, uhalisia wake katika kutatua hizi changamoto za wanawake huku chini upoje? Na ni msingi sana tuendelee kuyawaza hayo. Nitatoa mifano miwili tu michache. Katika bunge hili hili ambalo tuna spika mwanamke na wabunge wengi sana, wengi kidogo, sio sana wanawake, hoja ya kuhakikisha kwamba taulo za kike zinapatikana bila malipo imeshindwa, imekosa mashiko. Nadhani tunakumbuka hapo katikati kuna vuguvugu lilipita, taulo za kike hoja ilipelekwa bungeni, taulo za kike ziondolewe zisiuzwe, si ndio? Baadaye wakasema ziuzwe lakini ziwekewe, ziondolewe kodi. Baadaye vyote vikashindikana. Kwa hiyo tulitarajia swala nyeti kama hilo, swala la hedhi sio swala la hiari kwamba leo nitaenda kesho sitaenda, sivyo? Si ndio jamani? Kwa hiyo tulitegemea mama aliyekalia kile kiti ambaye anaelewa uhalisia huo, masuala kama haya yangepewa kipau mbele. Wangapi kati yetu wanaweza kununua taulo za kike zenye ubora, hizo zinaitwaga HQ, sijui 3500? Tuweni wawazi, wangapi kati yetu wanamudu hapa? Tunamudu? Hatumudu, si ndio? Na hilo ni hitaji la kila mwezi, utake itakuja, usitake itakuja, ama sivyo? Kwa hivyo tulitegemea masuala kama hayo yangepewa kipaumbele, kwa sababu wanawake wenzetu wako pale na wanaelewa, ama sivyo? Lakini imekuwa tofauti. Yapo masuala mengine ambayo yanagusa eneo la kiuchumi. Kuna maeneo mbalimbali tunajua kuna uporaji wa ardhi unaendelea. Kwa wanawake wenzetu wafugaji Ngorongoro tunajua kinachoendelea. Kuna wanawake wenzetu wako mikoani huko Mbarali, wakulima wa mpunga, tunajua kinachoendelea na maeneo mengine. Tunazungumza kuhusu umiliki wa ardhi kwa wanawake, lakini hata wale ambao walikuwa nazo wakizalisha zinaporwa. Kwa hiyo tulitegemea bunge kama sehemu ya kulisimamia serikali, maeneo hayo ingeapa kipaumbele kwa sababu kiuchumi yangeenda kuimarisha eneo hilo la wanawake, lakini hatujasikia sauti za kutosha katika eneo hilo. Na hata wakati mtarekebisha kama imesharudishwa, lakini nafahamu bima ya afya kwa watoto imeondolewa na kuhamishiwa kwa wategemezi na vitu na kuongeza gharama kama hizo. Hayo ndio maeneo muhimu sana ambayo tulitegemea bunge linaloongozwa na mwanamke lingesimamia ipasavyo, mambo yasizidi kuwa mabaya kwa upande wetu wanawake, hasa wa tabaka la chini, lakini ilikuwa tofauti. Lakini lilipokuja jambo linalogusa maslahi ya wanawake wa tabaka la juu, idadi kubwa ya wabunge waliungana na wakalipitisha. Tunafahamu kuna mswada ulipelekwa wa kuhusu mafao ya wenza wa wastaafu. Mtanikosoa kama nimenaniliu. Na hoja hiyo iliungwa mkono na ilipita, si ndivyo? Ni kwa sababu wabunge hao wenzetu wa tabaka hilo la juu wanajinasibisha na hilo tabaka la kati na la juu, na maslahi yao ni hayo. Swala la kukosa taulo, sijui kukosa bima ya mtoto sio shida zao sana, kwa sababu hilo eneo wao tayari wameshalimudu. Kwa hivyo ni muhimu sana kuzingatia kwamba tupo matabaka mawili ya wanawake, na yale ambayo wanawake wa hali ya chini wanayatizama kama maslahi yao ya kuyapambania sio hayo ambayo wanawake wa tabaka la juu kwa asilimia kubwa wanayatizama kama maslahi yao. La mwisho sasa ni wito kwetu sisi kama wanawake ndani ya vyama. Tukiwa ndani ya chama cha siasa, lengo la chama cha siasa ni kushika dola, si ndio jamani? Kwa hiyo vipaumbele lazima vitakuwa kupigania maboresho hayo ya sheria na kanuni za uchaguzi, sivyo? Katiba zirekebishwe vizuri, hasa hayo maeneo ya nyadhifa yakae vizuri, nafasi za uongozi ziongezeke, hasa za wanawake. Ni masuala muhimu katika vyama kwa sisi wanasiasa, lakini kiuhalisia tukitaka tuzidi Tubaki kuwa relevant kwa kundi kubwa sana la wanawake maskini walioko kule chini, ni lazima pia sera zetu zijumuishe hayo masuala ya msingi kabisa ambayo yanawagusa wanawake wa hali ya chini. Na katika chaguzi hizi naamini wanawake wa ACT tutakwenda kuhakikisha kwenye sera zetu tunapigania huo umiliki wa nyenzo kuu za uzalishaji kwa wanawake wote na watu wa tabaka la chini. Tunapigania haki jiji kwa wanawake wa tabaka la chini wasifukuzwe ovyo, kwa sababu hayo ndio maeneo yao kujipatia kipato. Tunapigania huduma zote za kijamii zisiuzwe, ziwe bure, kwa sababu kundi kubwa sana la wanawake wanaathirika, na kuhakikisha kwamba huo ukatili wa kijinsia katika nyanza zote unakomeshwa. Na hizo ziwe ajenda zetu, sio tu cha kuelekea uchaguzi, lakini ajenda zetu za wakati wote. Mimi naamini tukiyafanya hayo, kila mwanamke ataona ACT ndio mbadala wa uhakika kama ambavyo tunatamani kuwa. Asanteni sana na samahani kwa kuchukua muda wenu mwingi.